Hamjambo tena. Nafurahi sana kwa siku ya leo tunakutanana tena. Nikizani ni ya mara tatu mimi napita hapa, si vile? Leo vile tulisikia ni siku kuu wa ndugu wetu, leo walilia sana na ile malalamikio ikafikia kwa rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ule munamuita nani? No, jina ule mwana jina ya rais ile tunamuitaka na akuya hapa niambie mumoya tu.
Fatshi Béton.
Fatshi, wala njo jina yake ile, yeye anapendaka ile Fatshi Béton. Alisikia malalamiko ya wandugu wenye iko hapa ku prison ya Bukavu, na après avoir examiné ma critères ya moya na moya à travers mama wetu ministre wa justice, na yakamata kibarua ya kupermettre libération ya wale wa ndugu, na njo maana mimi pia wakaniinstruire nikuye kuprocéder kwa hii cérémonie. Donc leo wandugu watatoka ndani ya hii prison, lakini tunajua pia que wengine wangali hapa, si vile? Tunajua kama leo wale walipata hii chance, hii grâce présidentielle hawataiharibisha, si vile? Kama munatoka humu leo, hatupendi tena kesho mufanye ni vitu ibatiaka humu, si vile? Donc muprofite kukuwa exemplaire wa kujua kama shida ilikuletaka humu, mais leo wanakuhurumia, unakuwa nje, ukuone mfano kwa wengine wa kusema kweli haifai kuingia mule mu prison, puisque bitu nilifanya ya mubaya leo hii bananipatia pardon. Haiko vile? Donc j'insiste que wale wote watapata grâce présidentielle yote tunakia kuexécuter wasirevenir tena munjia mubaya. Juu karudia tena munjia mubaya, tutakurudisha hapa na itakuwa siku na mamiaka mingi sana, puisque utaperdre ile seconde chance président de la République leo anakupatia. Tunajua pia que wandugu iko hapa wakajicomporter nabo correctement, peut-être nabo kesho raisi atafanya même geste hii anafanya kwa siku ya leo. Na ya mwisho, mimi najua kama mashida ziko mingi hapa kwa muko munekala, mais mujue kama président de la République iko courant na ile mashida yote, na tuko tunajiinvestir sisi wa autorité locale, mais pia na ministre wetu wa justice juu ya kuaméliorer condition de vie carcérale. Mimi nakumbuka siku nilikiaka hapa nilifanyaka visite ya mainstallation yote. Tuko na projet kubwa ya kupermettre tukuwe na un centre pénitentiaire moderne. Musiku chache mutakuwa logé dans de bonnes conditions grâce à la volonté du président de la République. Voilà, mukifupi ile mimi nataka kuambia, siukia mikono bure, nileta chakula kiloko ya kuonesha kama tuko na nyinyi, na pia kama kuko revendication wala préoccupation mnaweza kuwa nayo, hivi niko hapa en dehors ya cérémonie hii itatosha wandugu, ndalomba représentant wenu anaweza kia kuniambia préoccupation muko nayo. Aksanti sana na Mungu awabariki.
Kwa kifupi, tatizo wafungwa iko no ndani ya prison. Ya kwanza, gisi ya kulala iko nguvu, mfungwa iko nalala sawa nyama, haana matelas, haana couverture. Ya pili, prison yetu wakati ilijengewa haikukuwa ya 1804 personnes juu ya cour centrale. Kwa leo humu ndani tuko 1804, kuko benya balale biko na bakia bwima hivi. Mimi nasimama mheshimiwa mpaka kesho asubuhi. Ya mwisho ya tatu, mheshimiwa, kwa kunipa kauli, Ni kufuatililia madosie ya watu kama Wasambe. Wewe peke ndio mzee wetu tuko naye hapa, na iko njoo ya kwanza ufike benye hivi unakuwa kutosha bangine, na isikuwe ya mwisho. Mheshimiwa, uendelee kutugombania mu niveau national juu bafungwa bakwe napata uhuru. Asante sana mheshimiwa, nashukuru.
Na nikizani vile nilisema kumwanzo, kama ulinifuata mu discours nilisema kumbele, hii prison kweli haistahili tena par rapport ya nombre ya baoccupants benye biko leo, ka tunaangalia vile liengewaka. Na njoo mimi nakwambia que musiku chache sitabapatia date puisque shi ba politicien tunasemaka bongo, si vile? Mais lakini mie kwa jina ya rais mimi nawaambia kama hii prison itakuwa modernisée. Donc musiku chache tutajenga prison ya mupya na tutawatosha hapa, tunaweka kwa ile prison ya mupya juu ya macondition de vie nikuwe meilleure. Njo volonté ya président de la République wetu. Anatanda, mimi nasikia shida leo nasema juu ya mamatelas, vile hamuna mamatelas. Ndaangalia avec directeur wenu. Vous avez besoin de combien de matelas? Ngapi? Voilà, ça veut dire que mina j'ai engagé musiku chache ndabaletea zile matelas hapa. Ndabaletea zile matelas, kwani président de la République anapenda condition ya tous les prisonniers ikuwe améliorée. Juu ya nini? Kukuwa hapa inaweza kufikia kila mtu, y compris mimi niko nabambia. Donc tutajiengager kuleta ile matelas musiku chache hapa à travers ministre wangu anaangalia mambo ya justice, na mimi nda vérifier qu'effectivement inafika. Unasema pia point ya tatu ni ile kufuatilia madossier ya wengine. Tutafuatilia pia zile madossier, mais mina insiste tukuwe exemplaire, parce que tuko pia na mainformation que babandits mingi na madésordre ingali nafanyika à partir ya hii prison. Njo vile nawe kapita ujiengager à ce que les opérations de banditisme et de criminalité isifanyike mundani ya prison. Njo tanipermettre na mie pia mimi naangalia, mimi nasema batoto yangu ya prison ya Bukavu biko exemplaire, na tunacontinuer kufanya hiyo plaidoyer kuba autorité yetu pour que musiku zingine tukie tena kufanya malibération zingine. Asante sana, voilà ce que je pouvais dire na préoccupation yenu.
Atakuwa anataya tu jina, alafu mwenye wanataya anasogea mbele ya baba liwali, anamupatia document yake na ataifanya tu kwa fumbo.
Tutaanzia hapo, mama Nakafu Bisimwa.
Hii inakupermettre utoke mwa hii. Mimi nasema mama, kibarua yako hii inakupermettre kutoka mwa hii prison na urudi nyumbani. Mungu akubariki. Voilà, notoshe hii kitu. Voilà. Allez, asante.
Tunamuita Eric Musiwa.
Bwana Eric Musiwa, na wewe fiche yako ya libération hii, urudi nyumbani na usifanyie tena vitu ya mbaya, si vile? Kamata barua.
Rajabu Washaramina.
Bwana Rajabu Musharamina, document yako hii inakupermettre ukuwe libéré, na vile nilikwambia usirudie tena vitu ya mbaya, ubakie nje na Mungu akubariki. Bwana Edmond Masumbuko, fiche yako ya libération hii, unarudi nyumbani na usirudie tena vitu ya mubaya, si vile? Mungu akubariki.
Tutaita Lieutenant Colonel na Masumbuko Muhindo.
Lieutenant Colonel Masumbuko Muhindo, nakuremettre fiche yako ya libération.
Comme je le disais tout à l'heure, vous, vous êtes un officier supérieur, vous êtes libre, mais ne refaites plus ce qui vous a amené ici. Que Dieu vous bénisse. Bwana Sergent Kasereka, na wewe una bénéficier na liberté yako, fiche yako njoo hii, na usifanye tena bila kuleta humu, na Mungu akubariki. 51 personnes bali bénéficier na grâce présidentielle ya libération leo hii. Donc batakuwa libéré tout juste après shi tunamaliza hapa. Asante. Wanakapita chakula hiyo hii. Ha? Asante.
Hiyo ni saki ya mchana. Hiyo tunaifanya ni symbolique tu.
Wala na bunga hii nayo tunawapatia kwa gizi ya kula. Asante. Na wala maragi nayo hii juu ya chakula. Asante.
Niko na furaha sana juu mimi naona mimi natoka hapa, sijue kama mimi naweza kurudia mkosa tena, aseme nifungiwe nirudie hapa. Mungu asaidie président mwenye ananipatia libération. Juu sikukuwa najua kisi mimi naweza kutoka hapa. Nilikuwa najiangalia, hakuna ndugu wa kuniangalia, hakuna jirani wa kuniangalia. Hivi nilikuyaga na njoo vile nilikuwa naikala mu prison, nilikuwa nakula vya leta ndio alikuwa ananipatia chakula. Mimi nashukuru sana